Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Au mama hapa huyu. Huyu mama hapa juu. Ah, mama miausho sana rafiki yangu. Yaani alili kidogo tu eti anapandisha bei rafiki yangu. Wewe kweli mimi wa kuuziwa supu buku nyama mbili. Nyama mbili supu. Ah, mimi kanikela kwa kweli. Kanikela vibaya mno. Mimi nikaamua sasa sitaki nibishane naye nionekane kama mimi mtu mzima ovyo eti sina buku. Ikabidi ninywe tu ile supu nimalizane naye dakika za mwisho sana anachosema. Basi nimempa hivi hela 2,000, kata buku yako sababu nilichukua na chapati.
Mm.
Umeona? Eti chenchi ilobaki ifuate baadaye kwa sababu mimi nipo hapa paka usiku. Yaani wewe nilishe mimi nyama mbili. Nikaona huu mpuuzi. Mbona katafuta chenchi?
Sema sema sasa sio kwamba anafanya vile, sio kwamba anapenda.
Mm. Mm.
Saa hizi vitu vimepanda bei, yani kila kitu kiko bei juu. Kwa hiyo unakuta kufuata mzigo anatumia gharama, kununua anatumia gharama, hadi ufike nyumbani gharama.
Mm.
Unajua eh?
Ndio nyama mbili buku wangu.
Mambo kiba. Yaani tena bora hata hapo nyama mbili tena kwa sababu huku Uswahilini. Lakini kuna sehemu hizo nyama mbili ungeuziwa hata 5,000.
Eh.
Eh.
Mm.
Yaani nyama mbili hizo. Umeona hata huku, umeona pale?
Mm.
Unaweza kwenda hapo chini hapo kuna kibanda cha chips pale.
Eh.
Unaweza ukanunua kwenye kisahani hivi chips zimejaa shilingi 1,500.
Mm.
Huku tunalalamika.
Ndio.
Nenda Sinza. Chips vinawekwa vidogo dogo vile.
Kidogo eh.
Yaani pale zime nyingi unatoa sahani mbili. Lakini unakuja kuuza we.
Alafu nakuta 5,000.
Kwa hiyo yani vitu vimepanda lakini sema huko na huko kutokana na
Haki ya Mungu hii nchi. Alafu sasa anko ndugu yangu, vipi jana piga piga na wewe, piga piga na wewe, simu inaita, mwisho wa siku ikawa haipatikani sasa. Eh? Ilikuwaje ndugu yangu, mbona simu ushiki? Ah,
mambo tu mambo yanakuwa yameingiliana. Unajua kuna muda mwingine simu hizi kuna mtu mambo yanakuwa mengi mpaka unaamua kuitenga.
mm.
Kwa sababu simu kuna muda inaita starehe tu haileti, yani inakufanya ujiliwaze wakati kuna muda inatakiwa upitie machungu yako ili ujue unayasolve vipi.
Kwa hiyo umeamua kuitenga tu simu.
Kwa sababu itaniburudisha, nitaenda kwenye mitandao, nitasoma comment, nitaanza kucheka, nitaanza kujifanya kana na maisha mazuri, kumbe na matatizo.
Anko, wewe umezingua. Una matatizo gani?
Ah, yaani matatizo sio kwamba mpaka niumwe, matatizo yapo tu kwa sababu sisi tunapambana. Bado na hatujatoboa, kwa hiyo maisha yetu ni ya.
Yaani wewe unachokosea ni hicho. Yaani light ungepokea simu, kila kitu kingeenda sawa. Umeona bwana? Kwa sababu mtu anavyokupigia wewe hujui ana shida gani na wewe au ana mchongo gani. Ndio maana simu ya mkononi ikaitwa ya mkononi. Wewe sijui umeitupa wapi rafiki yangu.
Ah.
Anko.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Yaani kuna muda mambo yanakuwa hovyo. Utamani hata kusikia sauti yani hata ya redio. Yaani unatamani ukae kimya, yani utulie, yani hutaki mtu akufanyia akusumbue na chochote.
Ah.
Eh, iko hivyo, yani kama hujawahi kufikia stage hiyo basi bado.
Eh.
Lakini kuna stage utafikia, yani hata mvua ikinyesha, ya unaona kabisa inakuchanganya, yani bati zinavolia tete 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 unachanganyikiwa.
Eh. Eh. Eh.
Eh, amini nakwambia.
Mtu anaiba kuku nini?
Hamna, yani hapa hapa kuna hapa kuna nani wale, kuna yule kuna paka na sometimes anakimbizaga kuku.
Anataga yule. Anataga.
Kuna paka sometimes anakimbizaga kuku. Safi kwema.
Salama kwema. Huyu anataga, mimi nakwambia huyu. Sasa anko, jana ile simu ilikuwa kukuita wewe.
Eh. Mm.
Kuna mimi si nimetoka, kuna mwanangu mmoja hivi.
Mm.
Bigi bigi. Unamjua? Huyu anaitwa Sultani. Sultani hivi kama Mwarabu hivi.
Ah?
Yule aliniita mwanangu, tukaingia sehemu, oya, zilimwagika bia. Zilimwagika bia, nikasema asa hapa anko lazima awepo. Kwa sababu sasa kama ungekuja, ungepiga mtungi, ungekula, demu unachukua, afu unaenda unapoa. Mimi nakwambia supu nimekuja kunywa nyumbani hapa. Najilaumu tu, anko yuko wapi anko? Basi huku kinapigwa Kigoma, anko yuko wapi? Huku Kigoma kimeisha, imekuja bendi, anko yuko wapi? Muda wote napiga simu hivyo. Ah, mimi sinajua. Alafu mimi nikikuita haiwezi kuwa kinyonge. Wewe mwenyewe unanijua. Kikuita sehemu lazima tu enjoy mpaka chai, kila kitu kinaenda sawa. Jana ay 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 ay. Starehe la jana bwana, kila nikilikumbuka naona soko.
Mm. Salama.
Umesikia?
Mm.
Yaani simu yako nani missed call niliona.
Eh.
Lakini baadaye nikaona da. Alafu unajua ni kitu kingine kilichonifanya nisinaniu, nisikupigie kwa sababu simu kipindi naita sijaisikia, ila baadaye nikaona missed call zako nyingi tu.
Eh. Ndio.
Lakini sasa nikashindwa call back kwa sababu
Salio.
sio salio, yaani nilihisi tu nikahisi tu kwamba hii simu hii huyu jamaa kuna sehemu yani ya starehe anataka kuniita.
Mm. Muhimu sasa mimi nakupigiaga simu uje kwenye vikao vya harusi. Yaani nikikupigia simu ujue mimi niko ba, niko bichi, niko sehemu ya starehe. Na hali ya hewa hiyo inabadilika. Umeona sasa?
Kidogo kaka pale mwanangu, hapa mvua ishakuwa
Twende pale ndugu yangu hapa. Yaani mwanangu ninapokuita mimi.
eh.
Wewe usizani eti nakuita sehemu labda eti tukapeane sijui nini. Ah. Yaani ukija pale ni bata. Bata tu. Mimi ninapokuambia jana ungekuwepo mwenyewe. Mbona ungefurahi? Ah, lekuku bwana. Wewe ungefurahi yangu.
Wale wanataga wale. Alafu hizi mvua ni za embe, mvua za nini?
Ah, mbona anasemaga baraka hizi. Sasa sijui ndio kipindi chake hiki.
Umeona, mimi kwa hiyo nilijua tu kwamba simu yako itakuwa sio ya nini, simu yako itakuwa ni ya starehe. Alafu kitu kingine mwanangu, mimi kuna muda waga nawaza sana.
Mm.
Sababu wewe hapa mwanangu.
Mm. Eh.
Lakini wewe simu zako zote unazonipigia simu, tunaenda tunakula bata, tunakunywa pombe, tunafanya nini, tunazima.
Lazima tuenjoy, lazima tuenjoy.
Lakini hakuna kitu chochote cha msingi ambacho tumeshawahi kusaidiana. Unajua ile? Yaani kusema kwamba huyu mwanangu au sio?
Ih, we yanko, ngoja ngoja ngoja, unataka kusema mimi sijawahi kusaidia?
Iye.
Unakumbuka wapi? So juzi.
Mapigo?
Ah, upo mna mdogo wako? Mdogo wako yupo?
Eh,
Ah, mdogo naye mimi basi nikajua kashasafirigi, kumbe yupo.
yupo.
Ah, usiseme eti mimi sijawahi kukusaidia. Wewe unakumbuka tuliendaga wapi Mbezi kule, ulikunywa sijui waini gani ile ukazima, mimi si ndo nimekuleta mpaka nyumbani. Sasa mimi nikusaidie vipi?
Sasa huko sasa huko kunisaidia eti mimi nimekunywa pombe mpaka nimelewa sana eti kunipeleka nyumbani ndio umenisaidia?
Hmm? Eh, eh.
Yaani mimi simaanishi kunisaidia huko. Mimi ninachomaanisha ni kwamba wewe ni rafiki yangu.
Mm. Mm.
Tunakunywa, tunafanya nini?
Eh.
Sawa? Lakini mimi hapa au yani mimi hujawahi kunizingatia kitu chochote cha muhimu. Ila pombe nikikwambia hapa hata saa 8 ya usiku tunaenda kunywa.
Mm.
Lakini nikikwambia bwana sikia, kuna kipengele vile labda dogo anaumwa.
Mm.
Sawa? Mimi hapa hata 5,000 ya panado sina. Wewe hilo swala wewe hiyo simu ushiki. Ila simu nikikwambia wewe sikia kuna madem sehemu fulani, kuna pombe sehemu fulani, hiyo simu haraka unashika na haraka unanifuata. Sasa wewe unafikiria kwa umri tuliokuwa nao natakiwa tuishi hivyo?
Ah!
Na mimi kweli kwa umri niliokuwa nao natakiwa niwe na rafiki wa namna hiyo, kwa sababu urafiki ni zaidi ya undugu.
Mm.
Rafiki yako ni zaidi ya ndugu yako, kwa sababu kwanza mnaweza mkaongea mambo mengi.
Eh.
Unajua mimi kitu ninachokiongea na wewe sina uwezo wa kuongea na ndugu yangu.
Eh. Na mdogo wako.
Kwa sababu gani? Yeye kuna vitu haongei na mimi kwa sababu anasema ananiheshimu, ila kwa rafiki yake anakuwa wazi, kwa sababu wanahisi wanapiga stori kama masiala kama nini.
Sasa anko, mi sioni tatizo bwana hapo, mi sioni tatizo lolote.
Kwa hiyo kila kitu tunaongea. Wewe huwezi kuona tatizo kwa sababu wewe mambo yako yote yameshanyooka mpaka unapata hela nyingine ya kulia bata.
Kwa hiyo unataka kusema ndo unakuwa upokei sasa hivi simu zangu?
Sio na kwa sipokei mimi, yani kiufupi saizi yani natamani hata hizo pombe zenyewe kuacha.
Eh.
Mimi pombe zenyewe natamani kuacha, nataka tu niwe na balaa mapema natulia zangu nyumbani nafanya mambo yangu. Lakini na hata kama nataka nile basi hapa mimi siende popote mwanangu, mimi siende popote.
Ah, leo tunatoka leo.
Wewe kama ungekuwa una umuhimu na mimi, ungekuwa na umuhimu na maisha yangu, ungekuwa unanisaidia hata vitu vingine. Lakini kama unanisaidia pombe tu, ni lengo lako ni kwamba mimi ninywe, nilewe, mambo yangu yasiende, wewe ndo uamke ukafanya harakati zako. Yaani kiufupi naona kama unachezea nyota yangu yani unajua.
Eh.
Kwa sababu urafiki huwezi kuwa hivyo. Urafiki ni undugu, alafu urafiki ni kitu kikubwa. Wewe unavyonielewesha mimi pombe, unaninunulia wanawake, unanitia nuksi.
Mimi nimekuelewa, basi nimekuelewa. Sisi nimekuelewa anko.
Wewe ujifikirie
Maana unaongea vitu yani mpaka najihisi mimi shetani.
mtu mwenye moyo unamnunulia mwenzio mwanamke, unamnunulia mwenzio pombe, unampa hela akalale guest.
Eh.
Yaani tena sio guest yenyewe umgee hela mtu akashike mkononi.
Basi nimekuelewa.
Yaani sio kwamba mtu ashike mkononi hela yake. Wewe ndio unaenda kulipia chumba cha guest. Bwana shika, kwamba mimi hata ukinigea hela unahisi kama nitaila sitaenda guest.
Nimekuelewa.
Maana yake wewe unanishawishi mimi niwe nafanya ngono, niwe napata ukimwi, niwe nalewa pombe. Ila mambo ya msingi wewe unisaidii. Wewe urafiki gani?
Ah, mi nimekuelewa mwanangu.
Sio umeelewa, mimi ndo nakwambia.
Kwa hiyo simu za mtungi nini una.
Yaani tena ukome kabisa kunipigia simu zako za pombe. Mimi kwanza kuanzia sasa hivi na swali.
Ah.
Eh. Na kama ikiwezekana ushikaji mimi na wewe basi uishe. Kwa sababu hujai kuwa mshikaji mzuri. Mimi sasa hivi najitambua mwenzako.
Yaani unanipalaana mpaka naloana.
Mbao.
Shit.